Alifafanua jinsi utumiaji wa mbolea mara kwa mara ni muhimu kwa mavuno ya kufana. Amependekeza kuwa Leah ajaribu ratiba madhubuti ya kurutubisha ambao utahusisha hatua tatu tofauti. Mbolea ya kwanza itatumika wakati wa kwanza wa kupanda na utarutubisha mizizi. Hii hatua ni muhimu kwani itapatia mmea msingi bora wa kunyonya mbolea katika hatua mbili zitakazofuata. Baada ya mizizi kuimarika na kustawi, ni muda wa kujazia mbolea ya kwanza. Hii itasaidia ukuaji wa mmea kwenda juu kwa sababu mimea unavyokuwa mkubwa ndivyo matunda zaidi huzalishwa. Na mara tu mmea utakapokuwa mrefu na imara, itakuwa tayari kujazia mbolea mara ya pili, ambayo itasaidia utoaji maua na ukuzaji mzuri wa matunda kutoka kwenye mmea. Pia hakikisha kuangalia majibu yako ya kipimo cha udongo. Hii itakusaidia kuamua mbolea gani inafaa udongo wako vizuri, na kama hujui mbolea gani ni bora, usisahau unaweza kuwapigia iShamba na wanaweza kukusaidia ni wapi unaweza kupata kipimo cha udongo wako na mbolea bora ya kutumia. Mbolea ya mavuno inabeba virutubisho vingi vinavyohitajika kwa udongo mbalimbali.